Iwapo wananchi wa jimbo la Mtambwe watanichagua, ndipo tu nikiingia madarakani, kwanza ni kudumisha amani ambayo tunayo, mshikamano pamoja na utulivu uliopo. Sisi hichi ndio kitu cha mwanzo kabisa ambacho kitakuwa ni kipaumbele changu cha kuweza kudumisha vitu hivi, amani, mshikamano na umoja uliopo. Lakini jambo la pili kabisa, pindipo nikiingia madarakani kupitia uchaguzi mdogo jimbo la Mtambwe, kitu ambacho chingine nitakifanya ni kusimamia miradi yote ya maendeleo ambayo imo, miradi yote ambayo imepitishwa na serikali iliyomo ndani ya jimbo la Mtambwe nitahakikisha nimesimamia kikamilifu kabisa, ili wananchi wale waweze kufikiwa na huduma muhimu ambazo zinatakiwa kwa wananchi wote wa jimbo la Mtambwe. Vile vile nitaendelea kusimamia fedha zote ambazo za mwakilishi kupitia mfuko wa maendeleo wa jimbo ili kuhakikisha kuwa tunachochea maendeleo katika jimbo la Mtambwe kwa kutatua zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinawakabili wananchi wale. Kwa sababu hadi sasa wananchi wa jimbo la Mtambwe bado hawajapata kiongozi sahihi kama mwakilishi au mbunge wa kuweza kuwatatulia kero ambazo zimo ndani ya jimbo. Kipaumbele chengine ambacho mimi nitakipa kipaumbele kabisa ni kutumia ile sera ya uchumi wa bluu ambayo alikuja nayo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, kwa sababu mazingira ya Mtambwe tumeona wengi kabisa tumezungukwa na bahari. Kwa hiyo wananchi wengi kabisa wanahitaji kupatiwa zana za uvuvi kama maboti, ama kwa wale wanawake wao wapatiwe kama tai tai pamoja na kamba na viboti vidogo vidogo kwa ajili ya ukulima wa mwani. Vile vile kitu chengine ambacho nitawasaidia ni kuangalia wananchi wote ambao wamefikia umri wa miaka 70, nitasimamia kama mwakilishi wao ili kuweza kupatiwa ile fedha ya pensheni jamii ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Vile vile nitashirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Pemba ambaye kaandaa programu maalumu ya kuweza kuwanyenyua vijana karibu ajira 1500. Hizi nitamtaka na mimi anistupate vijana wengi kabisa watoke ndani ya jimbo la Mtambwe ili wananchi wale waweze kunufaika na maendeleo ambayo yapo. Kampeni hadi sasa kwa upande wetu sisi wa Chama cha Mapinduzi tunafanya kampeni za kistaarabu kabisa, tunafanya kampeni za nyumba kwa nyumba, tunafanya kampeni za vikundi na pia tunafanya mikutano ya hadhara kabisa. Na hii yote kabisa inafanyika kwa utulivu, usalama na amani. Na hadi sasa tumefanya mikutano yetu yote, tumekwenda nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, lakini haijatokea shida hata moja mpaka hivi sasa. Ujumbe wangu kwa wananchi wa Mtambwe kwanza ni kujitokeza kwa wingi kwenda kunichagua au kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu watakapokichagua Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kwa sasa hivi kitaweza kuwaletea maendeleo kutokana na kasi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa na mimi ikiwa kama ni mwakilishi wake ambaye namwakilisha ndani ya jimbo lake, tutashirikiana ili kuweza kwenda kwa ile spidi ambayo anataka yeye Mheshimiwa Rais. Pindipo nikiingia madarakani, mimi kama mwakilishi wao nitawanyenyua vijana wale, nitaziangalia timu zote ambazo tunazo ndani ya jimbo la Mtambwe kuweza kuwasaidia baadhi ya vifaa na pia kuanzisha ligi maalumu ambayo kama wenzetu wanazianzisha majimbo jirani Gando na Kojani, basi na sisi jimbo la Mtambwe tutaweza kuanzisha ligi ili na wao wajisikie kama ni wamepata mwakilishi ambaye anawajali vijana.